Uzinduzi wa jezi mpya za klabu ya Young Africans umeendana na jinsi ambavyo matukio yalivyopangwa. Nikukumbushe kwa wewe ambaye ndiyo kwanza unajiunga nasi, basi tumia muda huu kuweza kusubscribe na uguse alama mbili za kengele. Ukishafanya hivyo, utakuwa mdau wa kwanza ambaye hutopitwa na taarifa zote za michezo na burudani zinazoendelea kujili hapa kila siku. Sasa tukio la Simba pamoja na klabu ya Yanga kuonekana kukaa mezani kulidiskasi swala la Pacome Zouzoua kuweza kudondosha na kumwaga wino klabuni wekundu wa Msimbazi Simba limeonekana kuwa la moto zaidi. Yote haya yameweza kuzungumzwa huko mitandaoni na baadhi ya watu wamekuwa wakiweza kusema kwa minong'ono na zile za chini chini ambazo tumeweza kuzidaka ni kwamba mchezaji Pacome tutarajie kumuona akidondoka klabuni wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya dirisha dogo la usajili ambalo litafunguliwa mapema zaidi mwezi Desemba ama mwezi wa 12 ndani ya mwaka huu 2024, yani mwezi ujao. Sasa kwa jinsi ambavyo swala hili limekuwa lina utata ndani yake, tulitarajia kuona utofauti karibuni hivi na Pacome mwenyewe kuonekana kuzungumza chochote, lakini bado Pacome hajaongea kitu chochote, na tumeona katika uzinduzi wa jezi hizi mpya za Yanga za nyumbani na za kimataifa, tumeona Pacome akiwa amekula uzi pia naye wa kimataifa katika namna moja ama njia nyingine ya kuzitangaza zile na kupromoti jezi zao, yani new skits za Simba ambayo kuna first skit, second pamoja na third skit, ambayo wengi wameonekana kuvutiwa na hii third skit hasa kwa wajamaa na wadada wengi ambao wameonekana pia kupendezwa na jezi hizi. Sasa kwa takwimu na jinsi ambavyo mambo yanaendelea kusonga, basi tusubiri zaidi taarifa kutoka kwa viongozi rasmi na peji rasmi za vilabu hivi vya soka tuweze kujua mwafaka wake utafikia wapi. Je, Pacome ataenda kweli Simba? Na kama ataenda Simba, unafikiri Yanga pengo la Pacome nani atakayeliziba? Basi unaweza ukatoa maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare.